Swali linasema hivi, mke yupo kwenye kufunga Ramadhani, analipa, wana dharura watu ndani ya Ramadhani wanafungua. Sasa hapa mwezi wa kula mchana kuendelea mbele wanakuwa wanalipa. Kwa hiyo bibie ameingia kwenye kulipa deni la Ramadhani, mume hajafunga, lakini anataka haki yake ya ndoa, haki ya msingi. Inakuwaje hapa? Si ndivyo Shekhe? Swali liko hivyo. Haya, jawabu, mume avumilie tu, amwache mke alipe deni la Mwenyezi Mungu. Fadainullahi ahaqun an yuqda, deni la Mwenyezi Mungu ni haki kulipwa tu. Sunna, mke anatakiwa muombe ruksa mume, nitafunga mimi kesho, unasemaje? Akiamua kumaliza usiku usiku ule ule, haya. Akisema nitavumilia nisubirie mpaka ufuturu, haya. Jumatatu, Alhamisi zina siku zingine zote ibada, hata ile kumpa mume haki yake ni ibada, lakini deni la Mwenyezi Mungu la saumu asipolipa lile na taufiki amepata, amekwenda zake mbele kwa Mwenyezi Mungu. Na waume wenyewe sasa hivi ndo sie saumu zetu wenyewe kufunga mashauri, tunaweza hata tusimlipie baadaye. Kwa hivyo hii ni amri, ni sawasawa na vile swala eti imefika hapa kad qamati swala, mume njoo kwanza, swala faradhi umwache tu, useme na mashetani yako, baadaye akimaliza kuswali atakupunga. Kwa hiyo na saumu kipimo iko iko sawa, mashekhe. Basi kuna sehemu hata kule Maka ukishavaa hiramu tena umeenda na mkeo tena, basi tu ndio sononeke tu, shingo upande. Sawa mashekhe, ungoje mambo yamekwisha huko, yale ya wajibu ya arkanu za hija tena pale na mpaka mkivua hiramu nini ruksa tena. Sasa ukisema haki yangu sijui hivi, hiyo haki yako hiyo mbele ya faradhi aini ni nini? Wewe jiendekeze, kuna ibada ya hija, tutakusafirisha we na mkeo, unasemaje? Mnapewa chumba kimoja kule, kuna wakati sasa ikifikia tena pamoja chumba kimoja, mseme tuna nafsi zenu. Sijui tunaelewa ninavyosema. Kwa hiyo sije tena ndio unaona jambo la sunna. Jambo la sunna, na kama dakika mbili tatu sunna zetu hizi si za masahaba. Shekhe wangu kama yule kidume kaoa dakika mbili nini kasema ni swali raka mbili shukura mpaka adhana ya alfajiri, raka mbili. Shekhe wangu mtu yupo kwa kisimamo anamshukuru Mwenyezi Mungu na anaomba ya kwake, unafahamu maskhara. Si zetu dakika tatu nyingi sunna zetu, Allahu akbar, sami Allahu, basi simvumilie tu shekhe wangu, akimaliza mambo yanaendelea, lakini tusifanye kwenye wajibu au rukunul ya dini au faradhi, nguzo ile ya dini, kwa mfano swala tano na hija. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah.
Sasa kama mume akimfosi na akalazimisha na akafanikiwa,
Sasa itabidi baadaye ajalipe tu, lakini
lakini mke mume hatakosa.
ataingia makosani tu, pamoja ni haki yake. Ndio kipimo iko, kuna mustahabu, sunna, wajibu. Wajibu sio nani, na sheria hasa inamlazimikia mume tu. Mume ndio sheria zote, hata ile mchana Ramadhani haijalishi wote mmefunga au mume kafunga au mke nini, mume hajafunga au mke hajafunga, haijalishi. Lakini sharia ikishatimia ile fasiyamu shahraini mutatabi'aini min qabli an yatamassa au fakku raqaba au ndio ile fait'amu 60 miskina, ile sharia inamlazimikia mwanamume tu. Tulieleza hapa kwenye darasa yetu, mwanamume ndio inamlazimikia sheria ile, kwa sababu wewe ndio mtanzu, wewe ndio mwenye matamanio machache, mwanamke kaumbwa na matamanio mengi, wewe ndio mwenye nguvu, wewe ndio mwenye haki ya kukaa nje mchana Ramadhani, yeye ndio ndani mwake. Unajifaa kwenda kukaa kaa unakodoa kodoa, alafu ndio hivyo, manake habari nzito. Kwa hiyo sheria inakupata yeye mwanamke afunge. Sasa hata kiwaambiwa mwanamke afunge miezi miwili mfululizo, itatimia? Haitimii. Siku 21 mara hao Manchester Simba sijui anacheza wenyewe anasema. Hayo utampa taklifu ya hali ya juu. Sharia za Mwenyezi Mungu zina hikma.
Haya, mwanamume unaambiwa ukienda imefika ya 57, ukaamua kula mchana, imeshaharibika hiyo. Unabidi uanze tena upya, alifu kwa kijiti. Hata kama ilikuwa ya 60 yenyewe, ushaharibu tu. Sharia yake miezi miwili, fasiyamu shaharaini mutatabiaini, ziende. Alafu marufuku hata ile usiku marufuku, sio mchana, usimjue mkeo shekhe. Kafara, kifutio, unaenda kufuta lile kosa. Fa maskhara. Kwa hiyo hata hapo akilazimisha nini, kosa lake tu. Hata kule kwenye hija akilazimisha hivi hivi, kosa lake, kwa sababu hawa tumewazidi kila kitu, akili, nguvu, sijui nini, mambo chungu mzima, isipokuwa tu matamanio ametuzidi sisi. Unajua hilo, sisi hatuzidi matamanio. Watu waliuliza, ewe Mtume, kwenye jambo hili nani anasikia raha zaidi? Tunasema kwa tafsida, jambo hili upo Shankwila, nani anasikia raha zaidi kati ya mume na mke? Silijibu, mtalijibu nyinyi wenyewe. Al-Fatiha.